Vijana wa Gen Z eneo bunge la Galole, kaunti ya Tana River wanamtaka Rais William Ruto kuregesha mpango wa Kazi Mtaani haraka iwezekanavyo ili kuondolea changamoto za ukosefu wa ajira. Wakizungumza katika afisi ya msaidizi wa kamishna tarafa ya Galole, vijana hao wamesema mpango wa ajira kupitia Kazi Mtaani uliwasaidia kustahimili changamoto za kiuchumi na kuondolewa kwake ilikuwa pigo kuu kwao.
Shida yetu ni hii kazi ya vijana, ndio kitu kenye tumetegemea sisi, ilikuwa tuje utuletee tena tuwe na manufaa nayo, sababu wakati wa nyuma imetusaidia. Sasa hii tumeomba tena uturegeshee soon, yani si mambo ya kukawia. Jambo la msingi tuletee Kazi Mtaani na sisi tufanye tupate kuepukana na haya mambo ya changamoto yenye unayoona saa hii.
Sisi wakazi wa Tana River, vijana wa Tana River tuko na shida sana, kwa sababu saa hii tunafundisha watoto, njaa ni kali, pesa hakuna. Sasa tunakuomba kama uko na uwezekano ututolee hii kazi ya vijana ili na sisi tupate kusaidika, kwa sababu ukizubaa hata wananchi vijana wanaweza anguka na wakufe na njaa.
Hii kazi kwa vijana mtaani, Bwana Rais, imetusaidia sana. Wengine tumejiinua kimaisha, wengine watoto wetu wamesoma, wengine sasa hivi watoto wamefukuzwa wako kwa manyumba sababu fizi, hata kula kwenyewe sasa ni shida, Bwana Rais. Kwa hivyo tunaomba mturegeshee hiyo kazi ya mtaani.
Mr. Rais, tunaomba bwana, hiyo Kazi Mtaani utuletee Tana River kwa sababu kumesota sana mtaani yani.
Msaidizi wa kamishna Peter Ole Masaa amewashukuru vijana hao kwa kufanya maandamano ya amani wakati kipindi cha msururu wa maandamano ya vijana wa Gen Z wakishinikiza Rais William Ruto kufanya mageuzi kadhaa katika utawala wake ili kulifaa taifa kwa jumla. Msaidizi huyo wa kamishna amehakikishia kwamba iwapo serikali itatoa mwongozo kuhusiana na Kazi Mtaani, afisi ya kamishna wa kaunti itashughulikia kwa wepesi swala hilo.
Leo nilikuwa nimewaita wana youth wanayejiita Gen Z hapa kwa ofisi na walikuja kwa wingi, karibu watu 5,000 walikuwa hapa, na walikuja, niliwaita kwa madhumuni ya kuwauliza kama waliridhika na yale ambayo walikuwa wameitisha kwa His Excellency the President, na waliitisha mengi na walifanyiwa. Lingine nilikuwa nimewaita vile vile kuwashukuru kwa sababu waliandamana, wakaandamana na kwa amani, hawakuvunja lolote, hawakuiba duka lolote, na walikaa kama watu wangwana hapa Galole Division. Lingine ambalo liliwafanya wakuja kwa wengi ni kazi. Wengi wao walisema wanataka kazi, waliomba rais awapee kazi, na siku hizi maneno ya mtandao inaenda kwa haraka sana. Walisikia wakati rais alitamka kwa mkutano fulani ya kwamba Kazi Mtaani itarudishwa, ndiposa vijana wapate kazi. Lakini wao nayo wakaweka maneno yao juu kwa sababu ya mtandao, wakajiambia leo ni siku ya kuandikwa, ndiposa wakakuja kwa wingi sana. Lakini nimeshukuru wamenisikiza. Nimewaambia ndio tumesikia hayo, lakini kuna ile mikakati ya kuajiri. In case tupate hiyo circular, hiyo barua ya kuchukua vijana wa Kazi Mtaani, basi bila shaka tutafuata mwelekezo ambazo zitapeanwa kulingana na ile barua ambayo itatoka kutoka Nairobi.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.